Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, mpaka mwisho wa aya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuwa Waislamu, aliyetujalia kupata elimu bila ya kuitafuta. Elimu imetutafuta kama Waislamu, ambapo mwingine yote ambaye si Muislamu huwa akitafuta elimu, lakini Uislamu umemtafuta mtu kumpatia elimu. Ni sawa ikiwa ni elimu ya dini, ni sawa ikiwa ni elimu ya mujtamai, ni sawa ikiwa ni elimu ya ilmu nafsi, saikolojia, ni sawa ikiwa ni elimu al-ahyai, yani biolojia, na elimu nyingine fiziolojia na nyingine. Alhamdulillah, Uislamu umetuletea zote hizi tilkaiyan, by natural, yani bila kutafutwa moja baada ya moja, bali tumeletewa in general, kwa jumla. Na leo insha Allah taala, madhumuni yetu, lengo letu ni kuzungumza kuhusu huyu kiumbe muhimu katika ulimwengu ambaye amedharauliwa ama amepuzwa na mujtamai, bali yuatumiwa kama ala, kama tools, yani afanywa ni tools ya kufanya mabaya badala ya kufanya mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya tulisoma huko nyuma, atuambia kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio alomuumba mwanadamu, alafu alipofika miaka 40 yule mwanadamu akamwambia Mwenyezi Mungu, niwezeshe nishukuru neema zako ambazo umenineemesha na umewaneemesha wazee wangu, na nakuomba uniafikie nifanye mema. Leo tutaka kumzungumza kuhusu barobaro na kazi zake ambazo akizifanya zitamnufaisha yeye na mujtamaa, na akitozifanya zitamdhuru yeye na mujtamaa. Kuna sura mbili ambazo zimetaja ulinganifu, yani kulingana mtu kukomaa. Katika Suratul Qasas na Suratu Yusuf zimetaja kuhusu Nabii Allah Musa na Nabii Allah Yusuf alayhima salam, alayhima wa ala nabiyina wa ala sairil anbiyai afdalus salatu wassalam. Kwenye Suratu Yusuf Mwenyezi Mungu atuambia lamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzil muhsinin. Nabii Allah Yusuf alipofika ashuddahu, yani ukamilifu wake. Ashudda yani ni kitu kukamilika kwa kiko sawa. Atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzil muhsinin. Na kwenye Suratul Qasas Mwenyezi Mungu atuambia walamma balagha, kuhusu Nabii Allah Musa, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzil muhsinin. Tofauti ya Nabii Allah Yusuf na Nabii Allah Musa ni tamko la wastawa. Katika Musa imetajwa wastawa, katika Yusuf haikutajwa wastawa. Na kuna sababu nyingi, hikma nyingi ambazo wanazuoni wamezieleza, lakini miongoni mwa hikma ni kwamba Nabii Allah Musa alikuwa ana nguvu zaidi. Ikiwa Yusuf alikuwa na uzuri zaidi, Nabii Musa alikuwa na nguvu zaidi, na mwili wake ulikuwa umekomaa mapema. Yani kuanzia ni mtoto bado yu yafya, ana nguvu, mpaka pia alipokuwa yani bado hajafika miaka 40 alikuwa yani kama amejijenga, yani uko sawa, na kimo chake kilikuwa kirefu. Kwa hivyo alikuwa na utishio maalumu tofauti na Nabii Allah Yusuf. Lakini kwa jumla lengo letu tutakayo ni ashuddahu au ashuddahu wastawa, ukamilifu wake, yani kukomaa kwake na kulingana kwake Nabii Allah Musa. Baada ya kuelewa hayo, tunajua kwamba mwanadamu ameumbwa min dhafin, walladhi khalaqakum min dhafin thumma ja'ala min ba'di dhafin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafan, mpaka mwisho wa hiyo aya. Wanazuoni wa ilmu nafsi au wanazuoni wa kukomaa kitu au kueleza kitu wameeleza umri tofauti wa kuanzia mtu kuzaliwa, bado tone la manii halijazingatiwa. Sheria ya Kiislamu ilizingatia kuanzia tone la manii likisha kuingia katika kupaisha lile yai la mwanamke, Huwa ishapewa hukumu ya kisheria. Hata kama yule mama ameachwa na yule bwana, lakini lazima amwangalie yule mama kwa sababu ya yule mwanadamu ambayo bado ni tone la manii, hata hajakuwa damu wala pande la nyama. Baada ya kumfahamu huyu kiumbe barobaro, au baada ya kumfahamu huyu kiumbe ambaye ni mwanadamu alioumbwa na Mwenyezi Mungu, kuna siku ile ya kuingia katika kizazi cha mamake mpaka kuzaliwa. Nafasi nyingine hiyo tutaizungumza inshallah siku nyingine. Alafu kuna kuanzia kuzaliwa mpaka miaka 3 aitwa bado uko katika radhaa, katika kunyonya, ana hukumu zake na sheria zake. Hata mtu akimuua kuna sheria zake na hukumu zake. Na yule aliyoko katika tumbo akisababisha mama kuharibu ile mimba, ana hukumu zake na sheria zake. Kila kitu kama tunavyokariri, Uislamu haukuacha hata namna ya kukata kucha, namna ya kukata kucha, namna ya kunyoa nyele, unyoe vipi vipi usinyoe, namna ya kulala, namna ya kula, namna ya kunywa, namna ya kila kitu, namna ya kuzungumza, namna utakavyokutabasamu na mwenzako. Kwa hivyo Uislamu haukuacha haya mambo, ingawa watu hawana time ya kuwasoma, na ndio maana tukawa hivi tulivyo. Kwa hivyo kuanzia ile siku ya kuzaliwa ya kwanza mpaka miaka 3 ana hali yake fulani huyu mtoto. Alafu kuanzia miaka 3 mpaka miaka 5 ana hali nyingine, tujue tu mwanzo namna ya mabadiliko. Alafu miaka 5 mpaka miaka 12 ana hali nyingine ingilia. Alafu miaka 12 mpaka 21 ama 22. Na hapo ndio kuna mambo mengi ambayo kwamba yatakikana jadiliwe, lakini hatuna haja na haya ya nyuma. Tutataka tu kuanzia miaka, pengine tutukue ile iliyoamuliwa na United States, ni Al-Umamul Muttahida. Umamul Muttahida ni Umoja wa Mataifa, wenyewe wameamua kumuita barobaro mtu aliyefika miaka 15 mpaka 24. Al-Umamul Muttahida, yani Umoja wa Mataifa, wameamua barobaro aitwe barobaro akifika miaka 15 mpaka miaka 24. Al-Bankul Duwali, yani benki ya ulimwengu, imeamua kumuita barobaro mwenye miaka 15, wameafikiana mpaka miaka 25. Kwa hivyo wameongeza mwaka mmoja mbele. Wengine wasema bado mtu ataitwa youth kuanzia miaka 15 ama pengine miaka 18, wengine wasema, wengine miaka 16, wamekhalifiana, kila mmoja ana yake, lakini tutaeleza kiuislamu mpaka miaka 33. Wengi wameafikiana hivyo, ama ambao si hizi shirika mbili za Al-Umamul Muttahida na Al-Bank Duwali. Kwa ufupi, sisi tumsome barobaro kiuislamu. Tutataka tumpe hukumu barobaro kiuislamu, tutasema ni kuanzia miaka 15 mpaka miaka 40. Tutasema ni kuanzia miaka 15 mpaka miaka 40 huwa ashakomea miaka, yani ubarobaro kamili kukamilika. Huyu ana hukumu zake na mambo yake ambayo amepangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo akiwa ni mwanamume ataitwa fata, fata yani barobaro. Akifika miaka 40 haitwi tena fata, haitwa kahlun, yani umri makamu sasa ndo aendelea katika kufika miaka 50. Kwa hivyo huyu mwenye miaka 15 mpaka afike hapo, yani akurubie miaka 40, tutamsema kwamba ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemwekea nafasi yake special. Huyu akiwa atamwogopa Mwenyezi Mungu kwa umri huu kuanzia 15 mpaka afike miaka 40, asimwasi Mwenyezi Mungu, ingawa madhambi hayana budi, pengine mtu kuchelewa kuswali kidogo ama kuchelewa kufanya jambo la kheri ni jambo halina budi, lakini lau utafaulu hutafanya madhambi makubwa, au pia hutaendelea kufanya madhambi yale madogo madogo, lakini kwa kukariri, basi ushaambiwa na Mwenyezi Mungu umewekewa gift yako special, yani hadia. Umewekewa ipi? Umewekewa kufunikwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ambayo haitakuwa na kivuli ila kivuli chake. Ikisha kufika miaka 40, ukipita huko sasa ndio utaandikiwa thawabu ukifanya mazuri, lakini haitakuwa na nafasi hii kama ya nyuma. Huyu barobaro ni kiungo muhimu, yatakikana tumtumie katika mujtamai wetu. Tusimtumie kwa mambo ya kuchefua na kuharibu. Kuchefua ni watu watumiwe wakati wa siasa, pengine kuharibu, kudhulumu wengine, ama kutumiwa kupewa vitu vibaya kama ni bangi, ni brown sugar, ni Kitu kingine makusudi kumbadilisha ile akili yake, lile utakalokumwambia wewe ndio afanye. Na haya ni mambo ya wanasiasa mara nyingi ya kuwafanya. Lakini barobaro huyu tumtukulie kwa upande wa ijabi, kwa upande mzuri. Tumeeleza kidini, ingawa siku hizi haitoshi kumweleza mtu kala Allahu kala Rasulullah, mpaka pengine umpige mifano miwili mitatu ili apate kujijua yeye ni nani, ahitajika afanye nini. Mwanzo umri wako huo lazima ukubali kwamba utamalizika. Hiyo miaka 15 mpaka miaka 40 itamalizika na utaitwa kahlu mpaka ufike miaka 50. Tena ikifika miaka 50 uitwe shekhukha, tena waingilia katika shekhukha, ingawa ni shekhukha sughra. Kuna shekhukha sughra na kubra, ile ambao ni ardhalul umr, mpaka ufike miaka 80 kupita mbele. Hii ni umri mwingine, na ni muhimu kila Muislamu aelewe falsafa ya hunu umri pia. Falsafa hata mwenye kulea mama, lao ungelikuwa wana elimu ya kuwajua wale watoto, ungelikuwa hakuna mama kumpiga mtoto wake wala kumrukia pengine wakati ambapo kwamba hustahiki. Ingelikuwa twenda vizuri na twenda kisheria. Barobaro wa Kiislamu akisha kufika miaka 15 huwaambiwa ashabalighi. Barobaro wa Kiislamu akisha kufika miaka 15 huwaambiwa ashabalighi. Hatutasubiri miaka 18 ili upate kitambulisho. Masala hayo ni masala ya serikali. Sisi kwetu hakubadiliki kitu, ni miaka 15. Bali kabla ya miaka 15 kuna hukumu za kisheria huwa zachukuliwa. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atuambia, yani alimu auladakum salata li sab'in wadhribuhum alaiha liashrin, watoto wenu wafundisheni namna ya kuswali, namna ya kuhiji, namna ya kufunga, namna ya kufanya ibada. Wakifika miaka 7 mwanze kuwafunza. Na wakifika miaka 10 ikiwa bado hawajaamua kuswali au kuendelea kufanya mambo ya faradhi, hata kufunga kama hawajaamua kufunga, tuwapige miaka 10. Na pigo lenyewe ni pigo rahisi, ni very simple, yani ni basitu, ni pigo ambalo si la kumtia kovu wala kumweka akawa taabani. Kisha wafariku bainahuma fil madaji, ikiwa una msichana na mvulana wapambanue walale mbali mbali. Kwa nini iwe hivyo? Kuna sababu nyingi zilizoshuhudiwa. Wasilale kitanda kimoja, hata rumu moja pia. Mtoto wa kike alale rumu yake akishafika miaka 10, na mtoto wa kiume hata kama ni baba mmoja mama mmoja, hawaruhusiwi kisheria. Kwa hivyo tumeanza kuwafikiria na kuwazingatia kuanzia wana miaka 7 mpaka 10, bado hawajabalighi, bado hawajaandikiwa. Na hapa ndiyo yule mtoto anaposoma ile dua ya swala ya madhini. Sisi tumefundishwa katika Uislamu kwamba mtu akisikia madhini aombe dua mrefu ambayo ni maarufu, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati alqaima ati sayyidina Muhammad alwasila walfadila wadaraja washarafa wa darajati alalia rafia wab'athu makama mahmuda. Kisha kuna dua ya wazazi haswa yaombewa wazazi wawili, rabbi ighfirli wa liwalidayya, ewe Mola nisamehe mimi na unistiri mimi na wazazi wangu wawili. Kisha warhamhuma, tena warehemu kama wako hai ama wamefariki, kama rabbayani saghira, kiasi cha walivyonilea nilipokuwa mdogo, kiasi cha walivyonilea nilipokuwa mdogo. Hii ndio tafsiri ambayo itakikana ifasiriwe, kwa sababu kuna wazazi hawakuwalea watoto kama mzazi mwingine. Mzazi mwingine amewalea watoto kimazingira ya kidini, ya kiheshima, ya kiadabu. Wengine wamewalea watoto careless, yani hata hawajali itakuwa vipi dua ya huyu mtoto atakapokuombea wazazi wake wawili iwe sawa baina ya huyu na yule. Fanajalu almuslimina kalmujrimin fama lakum kaifa tahkumun. Mwenyezi Mungu atuuliza, kwa nini tutawafanya sawa wale waliosalimisha amri wakafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na wale waliofanya ijram, waliopuuza hukumu za Mwenyezi Mungu alizowapa, ama kumlelea huyu mtoto mazingira mazuri na malezi mazuri. Kwa hivyo wewe barobaro, twajua ulimwengu huu umekutia tashwishi nyingi, na pengine waenda kuswali msikitini lakini huna imani ya dini. Napenda kusema ilivyo, yani waka vile ilivyo leo, kuna mabarobaro wengi ulimwengu wetu tulionao waenda kuswali, wacha wale ambao hawaswali kabisa, wasoma dini lakini imani yao ni dhaifu jiddan, yani dhaifu sana, bali wanashaka na dini ya Uislamu. Na tutasema wana haki lakini hawana haki. Wana haki kwa sababu wazazi, walimu wamedharau ile nafasi yao, yani wameiacha Wamewaachia globalization, yani wamewaachia aulama. Aulama ndo yawapelekesha barobaro vile itakavyo, na aulama ni Uyahudi kwa jumla, na Myahudi si msaidizi wa mwanadamu, hata kwa si msaidizi wa Muislamu, si msaidizi wa mwanadamu, ana masalihi yake, malengo yake ataka kuyatekeleza itakavyokuwa. Kaifa tafaka bima tafaka, itakavyokuwezekana mimi nifike katika lengo langu. Ikiwa watakufa watu milioni 1, mimi I don't worry, sijali, almuhimu nifikie katika lengo langu. Turudi kwa barobaro. Wewe barobaro uliofika miaka 15 ambaye hujafika miaka 40, tuwazungumza na wewe leo kwa vile utakavyokuwa uko tayari, utakavyokupokea. Wewe ni kinga, lakini Mwenyezi Mungu maumbile yako alivyokuumba, na ndio maana akakuwekea kivuli special, lao utafaulu katika hicho kivuli. Mwanzo huyu barobaro akisha kufika miaka 12, kabla hata kufika miaka 15, aanza tabia ya kufikiria mambo ambayo si ya kawaida. Yani afikiria yeye anyanyaswa, adharauliwa, na kila ikifika mbele sasa miaka 15, 16 mpaka 21, huwa ana fikra nyingi kwamba mimi nanyanyaswa. Ukifungiwa nyumbani, yani usitoke, waona mimi nafanywa mwanamke ikiwa mwanamume, ikiwa ni mwanamke au wazazi wangu hawaniamini. Lakini kuna tofauti ya kukuamini na kukulinda. Na wewe wayajua kidogo katika asilimia 1 wajua 0 katika 100. Yeye huyu mzazi wako kaa naye umuulize, mbona baba huniamini, mbona mama huniamini? Muulize hivyo na yeye akujibu. Atakavyokukujibu ndo utapata kuamua. Pengine atakupa mifano tu miwili mitatu kwamba wazazi wa fulani walikuwa hawalindwi, wamefika 1 2 3, na kijana alikuwa mzuri, kijana mwaminifu, lakini bahati mbaya kwa sababu ya uhuru kamili, kwa sababu ya kuwa hana shughuli aliyoshughulishwa nayo ya kidini na ya kidunia, ndo akawa vile. Kwa hivyo na wewe kwa sababu huna shughuli, kaa hapa ndani kwa 1 2 3, na natija yake itakuwa ni 1 2 3 akipenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo twajua, twaelewa kwamba mabarobaro wengi wa katika mujtama wa Kiislamu waitwa ilhadiyun. Ilhadiyun ni watu ambao hawana dini. Na pengine mtu tu atasema kwamba mimi ni msichana. Manake tumesema twamzungumza barobaro mwanamume na mwanamke. Tofauti tu ni Kiarabu, yule aitwa fata mwanamume, mwanamke ni fatati. Jamu yake fata ni fitia, wanawake ni fatayat. Au shabun na shaba. Shaba ni mwanamke, shabu ni mwanamume. Ikiwa ni wengi ni shabat wanawake na shababu wanaume. Kwa hivyo tutazungumza na nyinyi na inshallah tutaenda kidogo kidogo, kwa sababu hatutaweza kumaliza yote kwa mara moja. Lakini chukueni hadhari na mujue kwamba saikolojia yenu nyinyi mabarobaro yawaambia tofauti na wale watu ambao kwamba wamefika miaka 40 kwenda mbele. Saidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu atuambia, ra'yu sheikh ahabbu ilayya min jaladil ghulam. Rai, fikra, nasaha ya mtu mzima, yani ambaye amefika miaka 40 kwenda mbele, naipenda zaidi kuliko ule ushujaa na strong, yani ile nguvu ya barobaro. Kwa nini Saidina Ali bin Abi Talib akasema hivyo na yeye mwenyewe alikuwa barobaro? Ajua kwamba barobaro yuaenda na mara nyingi yuafuata hobi, yuafuata hobi ya kisaikolojia yake ya umri wake, ikiwa hajapata mafunzo ya dini mapema. Ikiwa amepata mafunzo ya dini mapema na akakinai na ile dini na akawa amehifadhika, yuwasalimika. Lakini ikiwa yuko nje ya mazingira ya dini, dini yote tumekusudia, hata kama ni Ukristo, lakini awe asoma Ukristo ndani ya kanisa, yani kwa fikra za kanisa, asisome Ukristo kwa fikra ya kibarabarani. Uislamu huwezi kusoma fikra ya kibarabarani kwa sababu Uislamu wapokewa kutoka kwa mtume mpaka mwisho. Lakini ukisoma Uislamu pia kwenye mafacebook, ukasoma Uislamu kwenye sijui nini. Juzi nakutana na binti moja, namwambia yeye alikuwa yuko katika ada yuwasoma Qur'an. Yani kuna ndugu yake mwingine wa kiume akaniuliza, yafaa kusoma Qur'ani mtu akiwa katika ada yake? Nikamwambia haifai, ila ikiwa pengine yuwasomesha ni dharura ama pengine yuwahifadhi, asisahau kuhifadhi kwa baadhi ya wanazuoni. Lakini wanazuoni wetu, mwanamke akiwa katika hedhi ama akiwa katika janaba hafai kusoma Qur'ani. Na haya ndo madhhabi ya Imam Shafi na ndio madhhabi yenye dalili za kimaswahaba na nasu ya hiyo maana janaba. Kwa hivyo ikawa kama ni ajabu kwake, na ni amefika pengine miaka 28, 29 hivi, awe hajui hilo kwamba mwanamke akiwa katika ada yake ama akiwa katika janaba haruhusiwi kusoma Qur'ani. Kwa hivyo yeye wafanya ni jambo zuri, kumbe la msababishia matatizo. Na ikiwa ataendelea hivyo, basi ina maana ako mbali, manake junub ni mtu ambaye yuko mbali kidogo na ibada, haruhusiwi. Na yule mwenye janaba pia naye mwenye hedhi ni hivyo hivyo, ameambiwa asiswali. Akiswali atapata madhambi. Na Qur'ani ni moja ambayo imechangia mtu asisome Qur'ani, kwa sababu ndani ya swala pia asoma Qur'ani, hakuna lingine zaidi ni Qur'an ndio ambayo yapatikana kwa wingi zaidi kuliko kitu kingine. Sasa tumefika wakati tuzungumze nao hawa mabarobaro face to face, na tuwape uhuru waulize watakalo kuuliza. Hakuna swala ambalo kwamba halina jawabu katika Uislamu, hamna. Lakini ni kwamba sisi tumejifanya busy, makadhi, haswa makadhi. Makadhi wasababisha talaka nyingi zipatikane katika mujtamaa kwa sababu ya kisaikolojia. Watu waoana Januari, Februari, pengine ikichelewa sana Machi, talaka tayari. Kwa nini iwe hivi? Kwani hunu Uislamu tulionao sasa sio Uislamu uliokuwa kule? Ni kwa sababu makadhi bado hawajaamua kufanya kazi ya Mungu. Wafanya kazi ya kazi yao. Wao wafanya kazi ya kazi yao, hawana time ya kuwapa watu. Mfano, mtu ameenda kutukua ushauri, amweke chini, nieleze undani wako, shida yako iko wapi wewe na mume wako, ama shida yako iko wapi wewe na mke wako. Lao ingelikuwa yapatikana haya alafu akafahamisha ule undani, ingelikuwa hakuna shida sana, kama walivyokuwa wanazuoni wa nyuma, kama walivyokuwa makadhi wa zamani. Lakini leo kadhi ukimwendea ukamwambia fungua faili, fungua faili ni vita. Yule akishakupelekea ile makaratasi kule na familia yake tayari wayachamka, ni kwamba huyo amekwenda kumshtaki kwa kadhi tayari. Hiyo ni mchango mkubwa wewe kadhi umeutoa kusababisha talaka. Kwa hivyo ni muhimu tuwe ni makini jamanini Waislamu. Uislamu wataka makini. Ndio Alimamu Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani akamwambia Mwenyezi Mungu, makillana fi ardhina tamkina, tumakinishe ye Mola, tupe sakina, na sisi pia tuiombe sakina kila wakati. Huo ni upande wa kwanza, na simlaumu kadhi peke yake, na laumu na duati, viongozi wa dini wamekuwa hawawahi, wako very busy. Wewe umetukua nafasi. Alimamu Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu atuambia, ma akhadha Allahu lilmutaallimi an yataallama illa wa akhadha min alalimi yuallim. Mwenyezi Mungu hakumlazimisha mwanafunzi ajifunze, ila mwanzo alimlazimisha yule mwalimu afunze watu. Mwanzo Mwenyezi Mungu alimlazimisha Jibril amfundishe mtume, alafu akamlazimisha na mtume afundishe maswahaba zake, na maswahaba wakalazimishwa kusoma baada ya kulazimishwa mtume kusomesha. Ndio mtume akatuambia inna bu'ithtu mualliman. Kwa hivyo hizi shaka zilizoko katika mujtama, tusikae tukadharau tukasema mabarobaro siku hizi hawana imani ya dini. Ni kwa sababu makadhi na walimu na maimamu hawana imani ya dini, hawana time ya dini, wameifanya ulimwengu. Mwenyezi Mungu atuuliza, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turjaun, kwani mwadhania mumeumbwa kwa upuzi tu, kwa mateso, muje tu mufikirie ulimwengu, kujenga ulimwengu, na hamtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo barobaro, nafasi yako itamalizika hivi punde tu. Ipatilize, patiliza kwa yote. Mwanzo nitumikie Mola wako, alafu tumikia jamii yako, uitumikie na nafsi yako. Ni vipi? Mwanzo, kila jambo baya la ulevi, kila jambo baya la kusababisha maradhi, mfano barobaro hata hajafika miaka 25 awe ashajua sex, subhanallah. Na pengine utawashangaza watu kwa nini kumzungumza barobaro haswa kwa upande huo. Mwanzo, jambo kubwa ambalo laondosha nuru ya fikra na akili ni zinaa. Na zinaa ikipatikana mapema yaondosha fikra ya akili na mwili, mpaka kuna wakati utafika mapema, kwa sababu wafanya tendo la ndoa vibaya, jamaa waita mpango wa kando, ama magonjwa ya zinaa kila sampuli utapata ya kupunguzia ile presha yako ya mwili ambayo yatakikana kama barobaro uilelee katika halali.
Hayo ni mambo ya kibiolojia. Upande wa dini wajidhalilisha. Lau utaitumia hii nafasi, fursa, kwamba wewe wasubiri mpaka Mwenyezi Mungu akupe halali. Pale atakapokukupa halali, waliasafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli, wajizuie. Kwa hivyo na kila njia ya kupelekea hayo, hata kama umeiona picha tu pengine chafu, usiangalie. Waweza, si kwamba huwezi, waweza ukajiepusha na machafu kwa sababu ya kumweka mbele Mwenyezi Mungu peke yake. Hiyo tu ndo sababu au ndo njia. Nyingine yote ni feki. Waweza kufaulu na sana utafeli ukitumia njia nyingine, lakini ukajua kwamba kuna Mungu na mimi nitakufa, na mimi kuna wakati nitamalizika, na umri wangu pia utamalizika. Kwa hivyo acha niutumie kwa ajili ya Mola wangu nipate kufika katika malengo mema ambayo ataridhika Mwenyezi Mungu, na mimi mwenyewe nitasherehekewa na jamii nikiwa hai na nikifariki. Tukirudi upande wa pili wa huu barobaro, tumemlenga huyu huyu mwenye miaka 15 mpaka miaka 39 tuseme, kabla hajafika miaka 40. Huyu barobaro tumhitajia sisi na yeye lazima tuhitajie, kwa sababu kila akiendelea na ujinga kufahamu dini, aendelea zaidi kufikiria watu vibaya. Mwanzo ataanza na wazazi wake, alafu atamwingilia mwalimu wake, alafu ataingilia jamii yake. Ndio maana akawa yuko tayari ile barobaro, kwa sababu aona mimi nimedhulumiwa, uko tayari kujilipua. Hakuna mtu mzima aweza kufanya mambo hayo. Na sisi hatuwaiti ni magaidi. Sisi tuko tofauti na serikali zinavyofasiri, na sisi tutakwenda kivetu. Si lazima tuwafuate wao wanalolitia ili tamko la ugaidi. Hatuko tayari kugombana na barobaro, hatuko tayari kugombana na yoyote ambaye kwamba yuko tofauti na misingi. Watu wa kwanza waliotoka katika vipimo vya wakatumia ule ubarobaro wao kuchefua ni Khawarij. Khawarij walikuwa ni wafuasi, ni Shia tu Ali, ni mashia wa Sidna Ali. Lakini walipomuona Sidna Ali bin Abi Talib wametumia elimu, na wengi walikuwa ni miaka 30 kushuka chini. Wengi wale wafuasi wa Imam Ali, hakupatikana wengi katika wenye miaka 40. Walimtuhumu mpaka Saidina Ali ambao ni Madinatul Ilm. Hata kama hadithi baadhi wanazuoni wameidhoofisha, lakini kauli yenye nguvu ni hasan, ana Madinatul Ilmi wa Aliyun babuha. Yani Madinatul Ilmi hamuko tayari kuifuata, mko tayari kufuata fikra zenu. Lakini wacha mwanzo hapa tukome, kwa sababu kuna mambo fulani ambayo tutaeleza moja baada ya moja, tupate kumfahamu huyu barobaro na huyu barobaro apate kufahamu umuhimu wa mujtamai. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa haya machache, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.